Tabia ya waliooa kwa walioolewa ambayo ileta thamani na heshima na mapenzi kuongezeka. Tuliachia mahali ambapo ilikuwa inaonekana kwamba wanaume wanakashifiwa mno wikendi iliyopita.
Hawajui kuonesha mapenzi. Hivyo ndio hali ilivyokuwa. Manake Miriam alikuwa anasema kwamba imekuwa jambo la kushangaza endapo mpenzi wako ama mume wako akikwambia I love you, unafikiria mara mbili mbili, unasema anataka nini huyu tena?
Semi kitu, tuanze na Bi Msafari kutoka kaunti ya Mombasa.
Hapo hapo anaposema I love you. Yani kwani mpaka mtu akwambie kwa mfano I love you, na unajua hii I love you anaweza kuwa ataiongea mbele za watu. Wacha niwaambie, kulavu mtu si kumwambia kwa mdomo, ni kwa vitendo. Maanake unapompenda mtu si utamuonyesha vitu kwa vitendo. Wajua vile vitendo vya mume wako utaelewa kwamba huyu mume wangu ananipenda. Lakini hili jambo la kuambia mtu kwamba I love you mbele za watu, nikamalizia juzi pia umshike nywele kidogo, umtengeze nyusi, ni uongo. Kama unampenda mtu na unampenda mtu kweli, utamuonyesha kwa vitendo, si kumbembeleza mbele za watu. Alafu nasema hivi, mahali pa kuzungumzia maneno kama hayo, vitendo vitakavyokuwa vimeonekana, hata kuwa itakuwa yani appetite zinajileta zenyewe. Lakini kama hakuna vitendo, utakuta kwamba mtu hata haelewi ni nini. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba kama mume unampenda mke wako, si kumwambia mbele za watu, ni kuonyesha vitendo, na vitendo ni majukumu ya huyo mume. Kuna jambo Lulu amezungumza, mtu ameuliza swali la bwana anaelewa mpaka hajielewi. Kwa kweli hizi pombe za sasa watu wanalewa mpaka hawajielewi. Mama atalala nyumbani, yuko nyumbani kwake na mume wake, lakini utakuta mama anatoa godoro nje, utafikiri mikojo imetoka wapi, ni mtoto, atakwambia ni mtoto wangu. Pampa ziko, lakini utakuta mababa hawa wanapolewa, wanajikojolea, wanajinyelea. Ndio maana wanaambiwa hizi pombe ambazo zatengenezwa zisizoeleweka, wanapokuna unakuta kwamba break hamna, unaenda kulala. Hata kama ni hawa watoto ndio utakuta kwamba family planning imeingia bila kupenda. Sasa nasema kwamba kupenda bwana kama ni bwana kwa kweli, ati ni bwana wa kukojolea kitanda, mtu atashindwa. Kwa hivyo bwana anatakana awe smart, bwana ajue majukumu yake. Hata kama unatoka, elewa kwamba nyumbani umeacha chakula, ama unapoingia upokelewe chakula.
Na Miriam.
Mimi Rashidi bado niko pale pale, napenda kuzungumza nini mwanamke anachokitaka kwa mwanaume. Kwanza swala linaloitwa upendo. Upendo huu si wa kuigiza, upendo ni wa kweli. Lakini kuna baadhi ya wanaume huwa wanajisahau pale anapoingia ndani, kwamba anajua kwamba huyu mwanamke tayari ameshapata mtoto, sihitaji kumuonesha upendo kama ule tena. Kumbe ule upendo bado unahitajika, kwa sababu una nafasi yake, kwamba upendo ni upendo na mtoto ni mtoto. Lakini kuna baadhi ya watu wanashindwa kuvielewa hivi vitu, lakini ifike mahali lazima utengeneze thamani ya mke wako. Nilizungumza wiki iliyopita kwamba leo hii ukijaribu kutuma message, mwanamke anaweza kujiuliza hii message ina ukweli ndani yake ama haina ukweli ndani yake. Ni kitu ambacho unaweza ukampa kigagaziko, lakini ifike mahali baadhi ya wanaume wabadilike. Usibebe ubaya wa mwanamke ndio ambao ukatembea nao kwenye kichwa chako muda wote, wakati wote, kwa sababu huyu mke naye ana mema ambayo anayokufanyia. Nazungumza mema ni yapi? Mema ya kumstiri, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wana tabia moja, akijiona hana pesa, kipato chake kimeshuka kazini, kwenye biashara, ndo anaweza kutengeneza upendo kwa yule mwanamke, akamwambia mke wangu mimi nakupenda sana, kwa sababu anajiona hana pesa, ndo anaamua kumwambia mwanamke, mimi mke wangu nakupenda sana. Tukiachilia hiyo, mwanaume pia ni mjanja, anapoona kabisa kwamba inawezekana katika mwili wangu nimepungukiwa kama nguvu ya kiume, anaamua kumtengeneza yule mwanamke kama kumthamini sana. Lakini hivi vitu viwili mwanaume akiwa navyo, anakuwa yeye ni kibri, akiwa akijiona kwamba pesa anayo, akijiona kwamba mwili wake uko vizuri, anasema huyu mwanamke atanisumbua nini? Lakini kuna baadhi ya wanaume tena unamkuta wakati mwingine akiona mke ana pesa atamuita mke wangu, Siku hiyo mke wangu we ni mzuri, atatoa sifa, mke wangu we nakupenda, lakini kumbe zile sifa zote anazozitoa ni kwa ajili kuna kitu anakitaka kwa yule mwanamke. Sasa sifa hii wakati unaitoa, sio kwamba unahitaji kitu kwa yule mwanamke. Toa sifa muda wote, wakati wote, saa yote. Kuna baadhi ya wanawake hawana hii elimu. Mwanaume anapohitaji kitu chochote kutoka kwa mke, ndipo anapoanza kumpamba na kumtengeneza sifa ya uzuri, ya mrembo. Sijapata kuona mwanamke ambaye katika maisha yangu ambaye ananivumilia kama ni wewe. Wewe ni mwanamke ambaye tutafika mahali wakufa na kuzikana.
Boho.
Wewe ni mwanamke ambaye unayejua kunivumilia. Wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri. Kumbe kuna kitu anakitafuta. Kama hataki kumkopa mwanamke pesa, basi kuna kitu anakitafuta kutoka kwa mke ili aweze kukidhiwa haja yake.
Kumbe watakana pesa zako.
Na akishakidhiwa haja yake, kuna wanawake wamepitia hizi njia, akishakidhiwa haja yake, mwanaume pale pale anatengeneza dharau, kumdharau yule mwanamke, anaona ah, wa kazi gani huyu?
Na unajua ni kweli kuna baadhi ya kina mama Bi Msafari na Miriam wanakuambia kwamba nikimtumia mume wangu ujumbe tuseme nakupenda ama nataka uje nyumbani mapema, wengi majibu yao hukuwaga ya kuchekesha sana. Kuna mmoja atakwambia wataka pesa ngapi? Una nini? Yaani hakuna yale. Na wakati wote mwanamke hutaka kupetiwa petiwa kama mnavyofahamu, sio Rashid?
Ambapo ni kweli. Naelewa hapo, naelewa kabisa Lulu unapozungumza ni kweli kweli ma.
Ndio.
Ni kweli kabisa mami, unapoambiwa jambo kama hilo kweli unaweza kusema hili jambo ni la kweli ama si la kweli. Lakini kwa kweli wengi ndio tabia zao ziko hivyo, ndio tabia zao ziko mao.
Kwa hivyo ziko ni tabia zao hawezi rekebishika, ama tuwaache tu tuseme hivyo ndivyo walivyoumbwa.
Sasa unaona kama kwa mfano ukimtumia ujumbe umwambie kwamba mme wangu ningependa urudi mapema. Nataka kukwambia mami Lulu, kama ni kumsoma umemsoma ukamjua ni chakula gani ulicho, unaweza kumwambia nimekupikia chakula fulani, lakini ukiona anakwambia nikutumie pesa ngapi, mwambie mimi sina haja ya pesa. Wajua kuna wanaume wengine ufikiria kwamba pesa ndio kitu. Wacha niwaambie wanaume, pesa si kitu. Manake yani cha muhimu ni upendo, kuongea na mke wako. Lakini kama ukiona kwamba unasikia mwanaume anakwambia we mke wangu unalalamika kila kitu kiko hapa ndani ya nyumba, kama ni friji imejaa chakula, kile chakula hakiongei. Nataka wewe mwenyewe tuongee mimi na wewe. Lakini unapofikiria kwamba pesa ni kila kitu, kuna watu wengine hata mtu hawezi kuthamini pesa, lakini anathamini upendo. Kwa hivyo ningependa kuwaambia hata kama ni chakula, nasemaga chakula kikosekane, yani kwa mfano hata kama ni zile mboga zangu na hapa Mombasa tunaita mchunga, mchunga ule wa uchungu na sima, lakini mume wangu niko naye karibu, ananionyesha mapenzi, nitaona raha kushinda kwamba kuna hizo nyama ambazo wala na huku roho ya kwenda mbio.
Naam.
Kwa hivyo mwanangu Lulu anapokuambia nikutumie pesa, pesa si kitu, kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe arudi nyumbani.
Na Miriam, kuna swali pia ameweza kulizungumza pia tusaidiane, kwa sababu pia wanawake wana ile dhana ya kwamba kile ambacho wafanyiwa wewe, maanake wewe unamjua mume wako vizuri. Kila mwanamke anamjua mume wake anapenda nini. Kuna wengine hapendi kuambiwa I love you, lakini unajua kuna kitu fulani yake kufanyia, unajua kwamba anakupenda. Kwa nafikiri imefika wakati kwamba tujaribu kuwaelewa wanaume zetu, kwa sababu tunawajua, lakini tusiwalinganishe wanaume zetu na wanaume wa rafiki zetu. Sio kama unanielewa Miriam hapo.
Hicho anachokisema Rashid ni kweli. Kila mtu anamjua mume wake yukoje, na kila mtu anapenda kuona mume wake awe kama mtu fulani. Hiyo haikwepeki, kwa sababu nafsi ndio ambayo inayohitaji. Lakini sasa unafanyaje? Unabidi kama ni mke wewe mwenyewe uweze kumbadilisha mume. Lakini je, mume huyu anabadilika? Kuna mwanamke hapendi, yaani wanawake wote hawapendi mume aliyekuwa mkali. Yaani mume akiwa mkali huwezi kukaa mkasikilizana. Lakini kuna mwanaume anasema mwanamke usipomfanyia ukali hamwezi kwenda. Lakini kumbe mimi kuna vitu nataka nikwambie, mimi ni kama mtoto. Mtoto ukimfanyia ukali hawezi kufunguka kwako. Kumbe kuna changamoto ambazo anazozipitia mbalimbali. Kwa sababu akikusogelea karibu anambia toka nipishe, nishachoka kichwa kila. Sasa nitakueleza, nataka kukueleza. Inafika hatua siwezi kufurahia ndoa. Siwezi kufurahia maisha ya ndoa. Yaani inamaanisha kwamba siwezi kufurahia ndoa, namaanisha lile tendo lenyewe la ndoa siwezi kufurahia. Kuna wanawake leo hii ukimwambia, anakwambia Mariam, namuombea hata mume wangu afe. Kuna wanawake wanasema hivyo, wanamuombea hata mume yule afe, kwa sababu ndani ya ndoa hana amani.
Anakitaka kukaa ongee na mumewe wabadilishane mawazo, hawezi.
Mm.
Akitaka kukaa amtanie mumewe, hawezi. Akitaka kukaa leo afurahi na mumewe kama rafiki yake anavyomwambia. Sisi wanawake tuna tabia kuambizana, mimi mume wangu napenda kumkumbatia, nikimkumbatia naye ananikumbatia, sema mimi siku nitakayomkumbatia yule mume labda kafa. Wanawake wanasema namna hiyo, labda kafa yule mwanaume nikimkumbatia. Kuna mwanaume ajiulize, anaweza mke akamtania akamwambia hebu nipishe huko mimi nilale saizi kichwa changu hakiko sawa. Sasa mke anamuogopa mume.
Mm.
Sasa ndani ya nyumba leo hii mke mume mnapaswa kuishi kuwa marafiki, kwa sababu mkiishi marafiki mnaweza kukaa na mkafanya maendeleo. Lakini mwisho wa siku kwamba nitashindwa kufunguka kitu chochote kwa huyu mwanaume kwa sababu ni mkali.
Mm.
Kuna wanaume ni wakali, humgusi. Kuna mwanaume yeye sheria ameshaiweka yeye ni mume, mke hana mazungumzo yoyote, lakini huyu mke anakutana na marafiki wengine, anatamani leo hii upendo wa yule rafiki yake anaopewa na mume wake kama ungehamia kwake, lakini anashindwa.
Miriam. Mm. Kabisa.
Anasema najuta kwa nini niliolewa na huyu mwanaume. Akati anasema anajuta, ana watoto watatu, ana watoto wanne, atakwenda wapi?
Mm-hmm.
Mwisho wa siku anaamua kuvumilia.
Too late.
Lakini ukimuuliza ndoa yako vipi, atakujibu ni nzuri, lakini ana ndoa mbaya, kwa sababu ndoa ambayo haina amani, haina furaha, hiyo sio ndoa.
Mm.
Ndoa ifike mahali kwamba uwe na amani nayo, uwe na furaha nayo. Kupishana ni vitu vya kawaida katika maisha, lakini kuna baadhi ya wanaume wanapaswa kubadilika kwa kweli. Kuna mwanaume hata mke akimkisi wako wenyewe tu, mwanaume unamwona anapangusa pale pale. Mke kamkisi, hebu fikiria hapo, unamwona kapangusa kanuna. Tena sio kupangusa apangusa hivi, anapangusa na kama ananusa. Mke anaona huyu mume wangu nimemkisi, mbona amepangusa kama ananusa? Mke anakuuliza, Mariam, mbona nimemkisi mume wangu jana kwenye shavu amepangusa hivi afu kama kanusa. Anamkamkinai. Kabisa. Rashid na Lulu, kuna watu wanaishi hivyo.
Mm.
Mke akimkumbatia mumewe hivi, mume mwingine hapa alipo anaona, yani hapa nasikia harufu mbaya, toa mkono.
Ai, Mariamu, wacha nitawatetea hao wanaume.
Mtu unashangaa hiyo ni ndoa kweli?
Hapana, huwa wanafuta lipstick.
Kuna wanawake wanaishi hivyo. Kuna mwanaume leo, kuna mwanamke anatamani avae shati ya mumewe, shati.
Mm.
Unajua ni mapenzi ya katika haya mambo watu wanajiuliza ni vitu gani ambavyo mwanamke afanyiwe. Mwanamke anapenda kuvaa shati ya mume, anavaa tu ile shati, mume anamuuliza, nani kakwambia uvae hiyo shati yangu?
Mm.
Yaani mume kageuka kama askari wa motoni. Nani kakwambia uvae hiyo shati yangu? Mke anakwenda kuivua ile shati taratibu. Lakini shoga yake kule kamwambia, yani mimi napenda kuvaa nguo ya mume wangu, napenda kuvaa t-shirt. Akukatazi, hata anikatazi. Lakini kuna mwanaume huvai t-shirt yake, huvai shati yake. Hata kama umetulia nyumbani, nani kakwambia uvae shati yangu? Mwisho wa siku mwanamke anaivua ile shati anakwenda kuiweka pembeni.
Mm.
Yaani hivi ni visa ambavyo wanavyofanya baadhi ya wanaume kwa wake zao, na hawajui mwanamke nini mwanamke hataki.
Viko. Mm. Mm.
Mwanaume anachojua yeye, kwa mfano akijiona yeye ana pesa, atajiona pesa amemaliza. Anajua kwamba mke wangu nitampa mahitaji yote, kama ni kula atapata, kama school fees atapata, kama nguo nitamnunulia. Hivi vitu unaweza ukavifanya vyote, lakini kisiwe chanzo ama chachu cha mwanamke kukupenda.
Sawa sawa. Aya.
Mwanamke unaweza ukamwekea kila kitu na nyumba ina swimming pool, lakini ikafika hatua akakuchukia, kwa sababu vitu vidogo vidogo ndivyo vinavyolea ndoa.
Mm-hmm. Aya.
Wali ubwabwa haulei ndoa, ugali haulei ndoa, maji ya kuoga hayalei ndoa, kitanda hakilei ndoa, godoro halilei ndoa, wala nguo unomnunulia hailei ndoa.
Miriam kabisa. Na,
Ndoa imesimama kwenye pande mbili tu.
asante.
Lulu na Rashid, ngoja niongee, imesimama pande mbili tu ndoa. Ndoa, wakati mimi nakuhitaji, kuna mwanaume anaweza kumjibu mwanamke, niko busy, nina kazi, nimefanya nini? Lakini ndoa hiyo isiyokuwa na mahaba ni ndoa gani?
Shikilia hapo Miriam.
Mwanamke anaweza kusema tu ngoja akuegemee hivi, mwanamume toa hicho kichwa chako, nimechoka.
Kabisa.
Nini?
Asante Miriam. Haya, ndoa isiyokuwa na mahaba ni ndoa gani? Miriam amekasirika.
Monica ametunyima muda, lakini anasema kwamba tutaangalia juma lijalo tuweze nende mjadala.
Tuendelee, manake leo ni siku yenyu ya kusherehekea, tutaki kuwaudhi sana, tunataka tuisukume.
Si mshatuudhi sasa, msituudhi.
Tunataka tusukume weekend ijayo, mtazamaji.
Seme kitu tunasema shukran sana Bi Msafari, tutapata muda zaidi weekend inayokuja.
Haya.
Asante Miriam wa Migomba na wewe mtazamaji, bila kusahau Yula Nzale.
Mm.
Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla, mume ni mume japo gumegume, mwenye sifa za mtume, niweke mahali pema moyoni.
Wengi hapa wamekubaliana na Bi Miriam, anasema mimi napenda kiss na